Kwanza nimshukuru Mungu kwamba mechi imeisha salama, lakini kama nilivyosema ligi sio rahisi, ligi ni ngumu kwa sababu kila mmoja kuna ambaye anapambana kushuka daraja, kuna ambaye anapambana kutafuta nafasi za juu. So ligi ni ngumu, lakini kikubwa ni kwamba tumwambia vijana wetu tunakuja kutafuta pointi tatu, kwa sababu kama unafahamu tumetoka juzi tu pale Mlandizi tulipoteza mchezo. Kwa hiyo ilikuwa hakuna jinsi wala hakuna namna, kwa sababu natoka hapa ndo kukutana na Simba. So lazima tuhakikishe kwamba pointi tatu za leo zinapatikana. Zitapatikana vipi? Kutokana na kila mmoja kuwajibika ipasavyo ndani ya uwanja.
Umejipangaje sasa kuelekea mchezo huu ambao unaonekana kuwa ni mgumu zaidi kuliko huu?
Nimesema ligi ni ngumu, lakini kikubwa kwamba namshukuru Mungu kwamba tumeshinda mechi. So tumepata alama tatu, sasa tunajipanga mchezo dhidi ya Simba. Naamini Simba ni timu bora, lakini tunakwenda kukutana na timu bora, na sisi pia ni bora. So nadhani bado ligi inazidi kuwa tamu zaidi. Hicho ni kikubwa nachoweza kusema. Hata wenzangu nilikuwa nawaambia tuwafunge hapa Mlale, wakiwa wao wanatafuta sare daraja la kwanza wapande, wapate sare waweze kupanda. KMC inatafuta matokeo ya ushindi. Na bahati nzuri tulifanikiwa kupata ushindi ambao goli alifunga Umudi, tukapata kupanda daraja. Kwa hiyo wanakumbusha mbali. So it means kwenye uwanja wa Majimaji niliwaambia wenzangu tusiwe na hofu. Ni kama tuko nyumbani. Ni kama tuko nyumbani kwa sababu kwamba Mbeya Kwanza na wenyewe pia ni wageni hapa, sio kama ni wenyeji. So it means uwanja wa leo, pitch, nimefurahishwa na pitch kwamba pitch ni nzuri, mpira umeweza kuchezeka katika ile ubora wake.